Karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, niko na Profesa Nyamanyong'oku, ni president wa kamati ya Mwalo Sud Kivu, tuseme Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nzima.
Jamhuri ndio. Ndio.
Karibu sana Profesa.
Asante sana bwana journaliste, nashukuru.
Asante pia. Watazamaji wengi wa Tanganyika TV wanakuangalia kwa level ya kimataifa. Unaweza kutuambia mwaka jana na mwaka huu yale malengo ambayo mlijiwekea kwa kutafuta sheria ifanyike ya mauaji yaliyofanyika hapa Makobola na sehemu zingine, mpaka sasa hivi mnafikia hatua gani?
Ndiyo bwana journaliste, nashukuru sana kwa ulizo hilo. Cha kwanza nitaexplique maana ya mwalo. Mwalo ni mukibembe. Mwalo ni kusema sisi wazima tuko pamoja na waliokufa, ama kwa hali ingine wazima wanakumbuka waliokufa, ndio maana ya mwalo. Na hiyo kazi ya mwalo ilianza mwaka jana effectivement, hata kama mwaka jana ilikuwa 21e anniversaire na hii iko 22e anniversaire ya massacre. Et donc ilikuwa nafanyika tu hapa Makobola kwa ile anniversaire ya mbele, mais tangia mwaka jana tunafanya territoire yote na ile inakuwa mambo mzuri. Sasa matokeo gani? Swagi umesema matokeo ni mzuri sana, kwani kwa mwaka huu president wa Republique Mheshimiwa Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi ni mara ya kwanza tusikie mwongozi wa nchi aseme juu ya kumbukumbu ya mauaji iliyofanyika nchi mzima.
Mauaji yaliyofanyika ndani ya nchi nzima
Ile kumbukumbu ikuwe na kufanyika, mkifaransa asema tu exercer devoir de mémoire. Ili ni ya mara kwanza tangia independence neno kama lile litoke kukinywa ya president. Na hapa napenda kuféliciter yeye president wetu Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi juu ya ile courage, na hakusema tu kwa sisi tukue tunafanya kumbukumbu, lakini alisema vile vile juu ya report mapping yenye ilifanyika na ONU.
ya Dr. Nani Onikisha Dr.
ONU ndio ilifanya report mapping, na hiyo report mapping hapa Makobola balisema kulikufaka à peu près 730 personnes, mais ile njo rapport officiel, mais rapport kabisa ya watoto wa mwingine hapa iko autour ya 1400 personnes bemba lipoteaka.
Mukwege akafanyia ile
Et donc ile inakuwa résultat kubwa. Mkubwa wa nchi akusema tu juu ya kumbukumbu, akusema tu juu ya report mapping, alisema vile vile ni lazima vile vile CPI, Cour pénale, Tribunal pénal international ya La Haye international ifanyike, mais ifanyike Mkongo.
ndani ya nchi.
Sasa hiyo inakuwa matokeo mazuri sana. Sisi hatukuonana na president, lakini tulionana na watu wengi walionana na president. Sasa tuku tunasema kuna mara hiyo kazi tulifanya inaanza leta matunda. Na kwa mwaka moya
Naam, kulingana na kile ambacho kilifanyika mwaka jana na mwaka huu, ile hamasa ya watu kuja kutoka nje haipo, eh? Tatizo hapo liko wapi?
ndiyo amasamasa ya mwaka jana haikukuwa kwa mwaka huu. Hiyo ni normal d'abord, hein? Kuna changa changa la Kiswahili na Kifaransa kidogo. Hiyo ni hiyo inafikaka mara mingi wakati kitu kingia kinaanza, watu wana sisimukaka kila mtu kila mtu, kisha kuko watu kuna mara mbo anaregea, ili inakuwa raison ya kwanza.
Hakuna shida.
Raison ya pili, hii mwaka ilikuwa mwaka ya shida. Kwanza watu wengi hawakuwa na kuwaza kama tutafanya tena commémoration juu kulikuwa shida ya barabara iko kufika hapa nyewe peka hapa mlifika kwa shida, hakuna tena barabara. Kulikuwa ville morte Uvira jana na watu wengi wanatoka kule, donc ilikuwa shida. Hata hivi délégation ya kitoka Kinshasa haijafika, itafika sasa njoo leo mbo. Kisha ile kulikuwa ingine shida ya zaidi sana, ile mamoyens haikuwa yote tayari, na ndio maana jana tulianza nyuma, mais japokuwa tulianza nyuma, watu walikuwa wengi, je crois tulikuwa zaidi ya watu 2000 jana. Ukiangalia yote groupe ilikuwa pale ilikuwa zaidi ya watu 2000. Et donc tunasema kazi inaendelea mzuri, japokuwa ile contribution ya mingi mingi ya masamasa ya mwaka jana haikuwa sawa mwaka huu, lakini Ilikuwa mzuri. Tunaweza sema hata kwa kupendeza binapendeza kupita ya mwaka jana.
Kuna mgawanyiko kati ya Mwalo, diaspora na watu ambao wako ndani ya nchi. Kama kuna ile vuta ni kuvute baada ya mwaka jana, kuna mambo yalitokea tokea, ndio maana wengine wakasusia kutokushiriki. Ili kama kiongozi wa Mwalo unawaambia nini wale ambao wako na kutizama kupitia Tanganyika TV?
Ndiyo bwana Tanganyika TV, swagisi nimesema ni inafikaka kila mara wakati mnakuwa mnyumba. Machupa iko pamoja juu inagonganaka, kisa wanasema wakati kumunyumba certainement kuna mara bibi amutasema kinywa kimoja ama maneno mamoja ama watoto vile vile. Sasa kunaweza kuwa ile wanasema frustration mkifaransa, wamonja wanaweza kuwa frustré na peut-être kuku benye bamoya balikuwa frustré, sijue kwa nini misaada michango mwaka jana ilifika, peut-être kuko wamoja majina yao haikutoka, peut-être ndio tunawaza.
Kuna wengine wanasema kwamba katika ile misaada, kupitia ile misaada ambayo walitoa ya pesa na vitu vingine, haikufika jinsi ilitakiwa ifanye kazi. Kuna wengine walijilimbikizia wao, sasa ile ikaleta mgawanyiko.
Ile njo sina mapreuve tunasema mu Kifaransa.
Lakini inasemeka ni hivyo ilifanyika mwaka jana.
Unaona watu wanasema wengi. Ukishaanza kusema huyu anasema hiki, unafuatilia kile, hautafanya mambo mazuri. Kuko mtu anaweza sema tu kwa kupenda kuchafua, hana preuve.
Kwa hiyo President,
Kuko mwingine atakuwa na preuve. Mimi nakwambia siyapata preuve, ijapokuwa ile inasemeka. Et donc mimi si itiki mambo, kwani mwaka huu diaspora yote ilituma pesa, lakini haikutuma sawa mwaka jana. Jua nini? Hii mwaka niko mwaka wa shida. Ili niko ingine raison ni sababu kusema mbele. Hii mwaka ni mwaka wa shida, kuna kuwa shida ya COVID. Ulaya hivi, sisi hapa tunaweza ongea chini. Ulaya unawaza Amerika kuna kufa watu 3,000 kwa siku moja. Unawaza ni mambo ya kuchezea. Watu 3,000 kwa siku moja juu ya COVID. Si hapa tuko na ile neema COVID haiko. Sasa kama watu hawatumike tena, watu iko fasi moja, kupata pesa za kutuma itakuwa shida. Ili inakuwa raison fondamentale inatuma peut-être pesa zilipunguka hii mwaka. Sidhani kama ni ile kutokusikilizana ama ile frustration wa moja ndio ilituma. Na hii mwaka walituma. Naweza sema diaspora yetu ya kubwa ya Wabondo ni Uvira walituma, Bukavu ilituma, Goma ilituma, Kinshasa ilituma, Afrique du Sud ilituma kidogo nayo, Angleterre ilituma, France ilituma, nani Belgique ilituma, Canada ilituma kwa watu, hata Amerika ilituma. Lakini hawakutuma pesa nyingi sawa mwaka jana.
Unawaambia nini sasa?
Bon, ingine shida bien sûr, mwaka jana ba politicien balitutumia mbio mbio. Sasa hii mwaka
Okay, unawaambia nini wananchi wanaokutazama kupitia Mwalo?
hawakutuma.
Mwalo tutegemee itakuwa na ile power ya kuprogress kila mwaka, inaendelea kila mwaka kila mwaka, ama mpaka tusubiri serikali, diaspora?
Asante sana. Zani Mwalo iko nenda na panda. Sio na kusema kwa matayarisho ndio tulikuwa na retard, mais présentation. Hawezi kama uko fasi ya pori, eh? Présentation iko mzuri sana, préparation iko bien. Matokeo ya mwaka jana nisha kwambia, na matokeo itakayotokea zaidi kisha hii itakuwa zaidi. Kwani mwenye nchi yeye pekee shabisema tufanyaje? Hivi mwaka jana tukupata delegation ya kutoka ku presidence. Mwaka jana tukua nayo, mais mwaka delegation natoka ku presidence batu tatu benye mkubwa wa nchi yeye peke anatuma. Hivi tuko tunangua ministre wa intérieur, gouverneur yeye peke angilifika, lakini aliitwa tena na mwenye mungini president Kinshasa, ndio kwenye iko anasema hivi gisi mimi naitwa Kinshasa, basi mimi natuma mtu wa kunifuata, ministre wa intérieur tena atakuwa na sisi hapa. Ili inakuwa kitu kikubwa sana. Et donc tunaweza ambia watu wote wa Est ya Congo kama mambo ya kumbukumbu inakuwa kitu national. Na kule ndio tunapenda kufikiria kabisa. Sasa ikuwe kumbukumbu yenye iko national na tukue na siku moja. Inaomba sisi kwani Beni watu walikufa, Mutarule watu walikufa, Katogota watu walikufa, Nani Mwenga, nani Mwenga ndio
Sehemu zipo nyingi nyingi sana. Wangolobe wapi kote.
Kasika, voilà, nilikuwa nasema Kasika watu walikufa, Denyerema Kupupu watu walikufa, Wangolobe ile wote mafasi, nilikuwa nasema ma province nyingine watu walikufa. Sasa ni lazima sisi wote tusiku tunafanya kumbukumbu ovyo ovyo, tunapenda tukuwe na kumbukumbu imoja tu est yote ya République, pourquoi pas toute la République, kwa sababu anakuwa na kumbukumbu kwa limoja, na hiyo inaomba kazi tuko tunawaza peut-être tufanye marencontre na ingine makabila, tuangalie tu institue ile na gisi président peke alisema pas tutamprendre par sa parole, alisema tu exercer devoir de mémoire. Hiyo ni neno ya president, tufanye makumbukumbu, tukumbuke waliokufa. Sasa iye tutamuonesha, angalia, tulishasikilizana siku ikuwe proclamée na ikuwe siku fériée, iko siku mzuri sana kusudi watu wakumbuke. Sio ku Rwanda par exemple, bakifanya ile génocide ni kwaka mbele ilikuwa kamata mwezi hivi, naanza kamata une semaine,
Nchi nzima pia.
nchi mzima. Sasa si kama siku moja ni mzuri, itakuwa résultat mzuri.
Asante sana Profesa.
Asante sana bwana journaliste. Mimi ni Profesa Nyamangyoku Ishibwela Obedi. Nashukuru sana kwa kazi mnaofanya tangia mwaka jana tulikuwa na nyinyi hapa, watu wa Tanganyika TV, mnakuwa partenaire wetu na tunafanya kazi pamoja. Asante sana, tuendeleshe hivi kazi. Hakuna mtu anapata kitu chochote, hatuna mshahara, hatuna kingine, lakini ni kutetea nchi yetu, kutetea taifa letu kusudi mambo ya mauaji holela iishe na maendeleo ikuye, kwani hakutakuwa maendeleo bila amani.
Yeah.
Hii ndio mwayo ya kupiganisha tupate amani. Asante sana.
Asante. Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, ni PROFF NYAMANGYOKU. Nafikiri umemsikia vizuri kile ambacho alizungumza kuhusiana na yote ambayo yamefanyika hapa mwaka jana na mwaka huu. Keep watching Tanganyika TV. Ila usikose kusubscribe, pia unaweza kushare na kulike na comment kwenye kila information ama interview ambayo nitakuwa niko na kuwekea hapa. The one and only town DJP.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.